Tuko kwenye step ya civil kupanda, yani kuweka zile nguzo ambazo zina kwa ajili ya kuweka zile solar, kuweka zile structure ile kwa upande wa nje. Kwa ndani sasa hivi tunafanya mounting. Kwa hiyo tunapanga zile inverter, batteries na kadhalika, zile main boards. Kwa sasa hivi ndo tunaendelea. Kwa kweli kikubwa tunashukuru pia tunapata ushirikiano mzuri kwenye kijiji, tunapata ushirikiano mzuri kwa ZECO na mamlaka zake zote mpaka sasa hivi. Tegemea tuna wiki 3 tutakuwa tumefikia lengo la asilimia labda 99.
Mradi unaoendelea wa uzalishaji umeme wa jua katika kisiwa hiki cha Kokota. Sambamba na mradi huu wa Kokota, pia tuna mradi kama huu katika kisiwa cha Njau, ambapo baada ya kukamilika kazi zinazoendelea hapa, mafundi wetu hawa watahamia katika kisiwa cha Njau kwa ajili ya kukamilisha kazi kama hii. Kiujumla, shirika la umeme Zanzibar au na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 imedhamiria kwamba wananchi wote wa Unguja na Pemba waweze kupatiwa huduma hii muhimu ya umeme. Kwa kweli kama tunavyojua kwamba umeme ni kitu muhimu sana katika kuchochea maendeleo ya nchi na taifa na wananchi wote kiujumla. Sasa serikali imeona kwamba kuna umuhimu wa wananchi wake wote kufikishiwa huduma hii ya umeme hata katika maeneo ya visiwani au vijiji ambavyo kwamba viko mbali. Sasa sambamba na hilo kwamba wananchi wa huku kama tunavyoona kwamba shughuli yao kuu ya kiuchumi ni ya uvuvi. Kwa hiyo uvuvi bila kupata nishati ya umeme kidogo inakuwa ni usumbufu, kwa sababu inabidi waweze kuuza zile bidhaa zao za baharini kwa soko lolote lile litakalokuweko, hata kama thamani ni ya chini. Lakini kutokana na kukamilika mradi huu wataweza kuongeza thamani ya yale mazao yao ambayo yanazalisha, kwa kuwa wataweza kuhifadhi samaki wao na vitoleo vingine na kuuza sehemu ambazo kwamba wataona kwamba wao kutakuwa na soko.